Yale yaliyotabiriwa hatimaye yalishakwisha kuweza kutimia baada ya Yanga kuweza kuwapiga panga. Tulikuwa tukizungumza hapa ama nilikuwa nikikufahamisha hapa mara nyingi kwamba miongoni mwa wachezaji ambao watapigwa panga wako wengi, na baadhi yao tumewashuhudia sasa rasmi wamepewa mkono wa kwa heri, na sasa ni wakati rasmi pia wa baadhi ya nyota hao kuweza kwenda kusaini kandarasi kwenye timu nyingine ambazo walikuwa wakitajwa kuhusishwa nazo ama walikuwa wakizungumziwa kwamba wanaenda kuweza kujiunga na timu hizo za nje ya mipaka ya Tanzania. Miongoni mwa wale ambao fagio la chuma limewapitia ni pamoja na David Molinga Falcao Mwili Jumba, mshambuliaji aliyekuwa wa Yanga na ndiye top scorer kwa msimu uliomalizika. Lakini pia Patrick Siboma na PS Machine ameachwa, lakini pia Papi Kabamba Shishimbi yupo kwenye orodha ya wachezaji waliotemwa ama walioachwa huru na Yanga na wengine wengi, lakini wapo ambao wameweza kuweza kusalia ndani ya timu hiyo. Sasa taarifa niliyonayo inaelezwa kwamba tayari klabu moja nje ya Tanzania imeshakwisha kuweza kumvuta kwa haraka sana miongoni mwa wachezaji ambao wametemwa na kikosi hicho cha Yanga, na tayari wameshaweza kuweza kumtumia mkataba nyota huyo kwa ajili ya yeye kuweza kupitia, huku meneja wa mchezaji huyo akieleza kwamba ni kweli kilichokuwa kinasubiriwa ni tamko rasmi tu la Yanga. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Big up sana kwa kila mmoja ambaye ameendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV, Twitter na Instagram unaweza kutufollow Voice Kitaa TV. Mimi ni Johnny Martin Chimbwi, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Pumzi ninayo ya kutosha. Sasa wacha nikufahamishe kuhusiana na taarifa za miongoni mwa wachezaji ambao wametemwa na kikosi cha Yanga, lakini inatajwa kwamba mshambuliaji aliyekuwa akiongoza kwa safu ya ushambuliaji tayari na yeye ametemwa ama ni miongoni mwa wale ambao wametemwa na kikosi hicho cha Yanga, lakini pia wapo wengine ambao na wenyewe wamehuzunika ama wamesikitishwa baada ya kusikia kwamba majina yao yametajwa ama ni miongoni mwa wachezaji ambao hawatakuwa sehemu ya kikosi cha Jangwani. Mshambuliaji aliyekuwa top scorer kwa upande wa Yanga David Molinga Falcao, namzungumzia Mwili Jumba, anatajwa kwamba tayari klabu ambayo ilikuwa ikimhitaji ya nchini Morocco iko tayari sasa kuweza kumchukua baada ya mchezaji huyo kuweza kutemwa na mabosi wa Yanga ama baada ya nyota huyo kuweza kuachwa na Yanga. Molinga ambaye anatajwa kwamba tayari taratibu ziko vizuri na anakaribia kuweza kujiunga na klabu ya Renaissance Sportive de Berkane ya nchini Morocco, na pia aliyewahi kuwa kocha wa Yanga Mwinyi Zahera ambaye anatajwa kwamba ndiye ambaye amesimamia dili hilo ama ndiye ambaye anahakikisha kwamba dili hilo linakwenda vizuri ama mambo yanakwenda vile ambavyo inatakiwa. Amethibitisha kwamba kweli Molinga timu hiyo ilikuwa ikimtaka kwa muda mrefu ama alikuwa akitakiwa na timu hiyo kwa muda mrefu. Zahera ambaye ndiye alimleta David Molinga ndani ya kikosi cha Yanga kabla ya yeye kuweza kutimuliwa kazi na alimwacha Molinga kikosini, ameweka wazi kwamba dili la mchezaji huyo lilikuwa likisubiria uamuzi tu wa Yanga juu ya mustakabali wa David Molinga baada ya msimu kuweza kumalizika na baada ya Yanga kuweza kutangaza rasmi kwamba hawataendelea na David Molinga Falcao. Kila kitu kinakwenda vizuri. Kilichokuwa kinasubiriwa ni mustakabali wa Molinga kuweza kumaliza mkataba wake na Yanga ili kuanza maisha mapya na ya kisoka nchini Morocco. Ndivyo ambavyo alinukuliwa Mwinyi Zahera kuhusiana na mshambuliaji huyo ama kuhusiana na mchezaji huyo ambaye ameachwa huru ama mkataba wake umemalizika na Yanga wameona kwamba wasiendelee na David Molinga Falcao Mwili Jumba ambaye yeye awali alikuwa akisema kwamba ama alikuwa ana imani kubwa kwamba Yanga wangeweza kumwongezea mkataba.
Ama angeweza kupewa mkataba mpya wa kuendelea kuweza kuitumikia klabu hiyo ya soka ya Yanga, na yeye alikuwa akiweka wazi kwamba hakuwa tayari kuweza kuondoka Yanga, lakini alikuwa tayari kuondoka kama Yanga wangemwacha, na ndivyo ambavyo wamefanya ama ndicho ambacho kimeweza kuweza kufanyika. Yanga wameamua kuweza kuachana na David Molinga Falcao. Kwa hiyo huu ndo wakati sasa wa yeye kuweza kufanya uamuzi wake kwa haraka kwa ajili ya kuweza kujiunga na klabu nyingine ama kwa ajili ya kuweza kujiunga na timu nyingine. Si Molinga peke yake, bali ni wachezaji wote ambao wametangazwa kwenye orodha ya kuweza kuachwa na Yanga, kwa sababu dirisha la usajili ndo liko wazi kwa hivi sasa, na wanatakiwa kuweza kuchangamkia ama kuweza kuchangamka, kuweza kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kuweza kufanikiwa ama wanaweza kuweza kupambana kwenye dirisha hili la usajili. Na taarifa mwanzo kabisa, kabla ya Molinga kuweza kuambiwa kwamba hatutaendelea na wewe, Yanga ilikuwa ikifanya mchakato wa kuweza kupitia ripoti ambayo iliachwa na kocha Luki Emel, lakini pia Yanga walikuwa wakiendelea na vikao kwenye kamati ya ufundi kwa ajili ya kuweza kuona jinsi gani ambavyo mambo yalikwenda kwa msimu ambao ulimalizika ama kwa msimu ambao malizika. Lakini pia miongoni mwa sababu ambazo zinatajwa kwamba huenda zimesababisha David Molinga Falcao kuachwa ndani ya kikosi hicho ni pamoja na matukio ambayo yalikuwa yakijitokeza ndani ya timu hiyo ambayo alikuwa akiyafanya David Molinga Falcao, ikiwemo msafara ambao hakuwahi kusafiri na kikosi cha timu hiyo wakati walivyosafiri kwenda mkoani Shinyanga, Yanga walivyoenda kucheza dhidi ya Mwadui, na Yanga ilikwenda bila ya David Molinga Falcao ambaye alikwenda baadaye, ama yeye alienda nyuma baada ya wachezaji wenzake kuweza kutangulia. Na pia sababu nyingine ambazo zinatajwa ni kwamba utovu wa nidhamu ambao uliwahi kuweza kuonyeshwa na mchezaji huyo siku za nyuma. Kwa hiyo kumekuwepo na sababu nyingi ambazo zimepelekea David Molinga kuweza kuachwa na kikosi hicho cha Yanga. Lakini pia alikuwa akitajwa kwamba ni miongoni mwa mchezaji ambaye alishawahi kuweza kugoma, na licha yeye kwamba aliwahi kunukuliwa na kukanusha na kusema kwamba nikanushe taarifa za kwamba nimegoma kusafiri na timu. Kwanza niwakumbushe kitu pekee kilichonileta Tanzania ni mpira, na ndiyo kazi yangu. Sasa iko hivi, tangu timu imeanza mazoezi sikuwahi kukosa na nafuata program za mwalimu vizuri, lakini nilishangaa listi ilikotoka na mimi jina langu halikuwepo. Sasa itasemekana vipi nimegoma? Kama ndiyo hivyo, muulizeni kocha, ndiye aliyetaja listi. Aliwahi kunukuliwa David Molinga Falcao siku kadhaa hivi, majuma kadhaa hivi yaliyopita, lakini hatimaye rasmi hatakuwepo sehemu ya kikosi cha Yanga kwa msimu ujao wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, licha ya kwamba ndiye aliyekuwa mfungaji bora kwa upande wa Yanga kwa msimu ambao umemalizika, lakini pia taarifa zake za kuachwa zilikuwa zikizungumzwa kwa muda mrefu sana, na hatimaye imekuwa hivyo, ama hatimaye yale yaliyokuwa yakizungumzwa yamekwisha kuweza kutimia. Sasa Yanga wanachokifanya ni kujenga upya kikosi chao ama kuweza kusajili wachezaji wengine wapya kwa ajili ya kuweza kuziba nafasi za wachezaji walioondoka ama nafasi zilizoachwa wazi kwa ajili ya kuanza msimu mpya sasa, ama kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Licha ya kwamba huenda kukawa na changamoto kidogo kwa sababu wachezaji watakaosajiliwa watakuwa ni wengi wapya, watachukua muda kidogo kuweza kutengeneza muunganiko mzuri na wachezaji ambao watakuwepo kwenye kikosi cha Yanga. Kwa hiyo Yanga nafikiri watatakiwa kuwa wavumilivu zaidi kwa kipindi hiki ama kwa wakati ambao ligi itakuwa imeanza na michezo ya mwanzo mpaka pale ambapo wachezaji watazoeana, kwa sababu kuna swala la wachezaji kuzoeana, lakini pia bado kuna swala la kocha mpya. Kwa hiyo kuna vitu viwili hapo, kocha mpya lakini pia wachezaji ambao ni wapya wanaokuja kuweza kuichezea Yanga. Big up sana kwa Zaruna Mwanajimba, anasema kwamba naipenda sana Voice Kitaa TV, ni raha tu, wanatangaza vizuri. Haya, sawa. Lakini pia big up sana kwa Petro Mwalongo, anasema kwamba wachezaji hawa wawe kweli kwenye timu yetu, maana ikiwa tofauti itakuwa lawama kwa viongozi wetu. Pongezi sana kwa Voice Kitaa TV. Haya, big up sana kwako Petro Mwalongo. Lakini pia big up sana kwa Davido Kalumba, anasema kwamba waache waende tu, tunakosa furaha, imekuwa mizigo tu. Haya, big up sana pia kwa Dawson Dau, anasema haya, big up sana kwako Dawson Dau, endelea kuifuatilia Voice Kitaa TV. Lakini pia big up sana kwa Daniel Mdanga, anasema imeniuma sana, tunakupenda sana, kuhusiana na Patrick Siboma na PS Machine. Na big up sana kwa kila mmoja ambaye tumeendelea kuwa pamoja kupitia hapa Voice Kitaa TV kwenye taarifa zetu mbalimbali. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe, na big up nyingine nitaendelea kuweza kuzitoa kwenye taarifa zetu. Dirisha la usajili linaendelea, vyuma vinaendelea kushushwa ndani ya kikosi cha Yanga mpaka hivi sasa. Hali unaionaje ama unazungumziaje usajili ambao tayari Yanga wameshakwisha kuweza kukamilisha?
Wape salamu.